Mungu akubariki sana kufuatilia kipindi hiki cha kila Ijumaa cha Uzima katika Neno. Mimi ni Mwalimu Baraka Mbanaliba na leo niko hapa kuendeleza mfululizo ambao tulianza wiki jana, ambao tulikuwa tunaongelea uimbaji unaomgusa Mungu kufanya jambo katikati ya watu. Tulianza wiki iliyopita mfululizo ambao tulikuwa tunaongea tunasema uimbaji unaomgusa Mungu kufanya jambo katikati ya watu. Na wiki iliyopita niliongea na wewe tayari mambo mawili ya msingi ya kuzingatia. Na leo nataka nikuletea mambo mengine kadhaa kwa kadiri ambavyo Mungu Roho Mtakatifu atatujalia kuongea. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yako na ninaamini ya kwamba umejiandaa kujifunza pamoja na mimi. Bwana Yesu, nakushukuru sana. Asante kwa nafasi hii ambayo umetupa tena ya kujifunza na kujadili maneno yako. Tupe uelewa na ufahamu kwa yale ambayo unasema na sisi kwa habari ya uimbaji, na hatimaye maisha yetu ya kukusifu, ya kukuabudu yabadilike, na tuone mabadiliko katika ulimwengu wa mwili, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Sasa wiki jana nilikupa pointi mbili za kufanya uimbaji wa namna hii ambao unamgusa Mungu, na nikwambia jambo la kwanza la msingi la kuzingatia ni ujue kwamba iko nguvu kwenye wimbo unaoimba, na unachotakiwa kufanya ni kuachilia hii nguvu kwenye huo wimbo ili mruhusu Mungu kufanya jambo fulani moja kwa moja kwenye eneo ambalo unataka Mungu afanye jambo. Jambo la msingi, jua kwamba wimbo wowote umebeba nguvu au unatakiwa kubeba nguvu. Hili ni la msingi sana. Na nikwambia funguo tatu za kuhakikisha wimbo wako unabeba hii nguvu. Utakatifu wa mwimbaji ni jambo la kwanza, unapata kwenye Kutoka sura 15 mstari wa 11, lakini unaangalia upako ulioko kwenye wimbo, lakini pia unaangalia bubujiko la washirika, watu ambao unaimba nao au wewe mwenyewe kama ndio mshirika mwenyewe. Na ile upako kwenye wimbo, nikwambia kuna mambo mengi ambayo yanaangaliwa, ikiwepo utunzi wa wimbo, maneno yaliyotumika, ustadi katika upigaji wa vyombo, ustadi kwenye sauti. Hivyo vyote vinatengeneza upako katika wimbo, upako katika wimbo. Lakini nikwambia jambo la pili ambalo la kuzingatia unapoifanya au unapotaka kufanya uimbaji wa namna hii ambao unamruhusu Mungu afanye jambo katikati ya watu, lazima uimbe kwa imani. Na imani ni kuunganisha kile unachokitarajia na unachokifanya sasa. Kuunganisha kile unachokitarajia na kile unachokifanya sasa. Kwa sharti uamini matokeo ambayo unayaona unataka yatokea kwamba yatatokea, na uimbe kwa hiyo imani, uimbe kwa hiyo imani. Kama wewe ni Daudi, uimbe ukiamini kwamba ukipiga hicho kinanda chako nguvu au roho mbaya itamuondokea Sauli. Kama unataka kutumia kama silaha ya kushinda vita kama walivyofanya kwenye ile Mambo ya Nyakati sura 20 wa pili, uone uhakika na uwe unaamini ya kwamba ukiweka jeshi mbele yako, jeshi likaimba, Mungu atainua wavizi yao ili ushinde hiyo vita. Inahitaji mtu mwenye imani kuamini hilo, na ndio ambayo nilikuwa nakwambia wiki iliyopita. Na sasa leo nataka nikupe pointi ya tatu, labda na ya nne kadri Mungu atakavyotupeleka, na ya tano labda. Alafu kama tutamaliza tutamshukuru Mungu, tusipomaliza tutaendelea tena wiki ijayo. Sasa pointi ya tatu ambayo nataka kuzingatia ni kuimba kwa namna hii ni kuimba ambako kuna endana na maombi, kuimba ambako kunaendana na maombi. Hakikisha unaomba na kuimba au unaimba na kuomba. Maombi kama ambavyo tumejifunza kwenye vipindi vilivyopita huko nyuma, kama unaomba kwa bidii ni kuachia nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako ili kusaidia kutengeneza mazingira ya Mungu kujibu maombi yako, Efeso 3:20-21. Na hii nguvu hiyo hiyo ambayo iko ndani yako unatakiwa kuiachia kwenye uimbaji. Kwa hiyo nataka uimbaji wenye matokeo na kumruhusu Mungu afanye jambo. Changanya kuimba na kuomba. Tengeneza wimbo kama ni wa kusifu, kama ni wa kuabudu, ambao katikati yake mtakuwa na time au muda wa kufanya maombi, au mfanye maombi ya maandalizi kabla ya kuimba au kuomba. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25 na 26, habari za Paulo na Sila. Wengi tumejua tu kwamba aliimba milango ya gereza ikafunguka, lakini mstari wa 25 unasema namna hii, sura ya 16, lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla, mstari wa 26, pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango Vikafunguka, vifungo vyao wote vikalegezwa. Walikuwa wakimwomba Mungu na wakiimba, walikuwa wakimwomba Mungu na wakimwimbia nyimbo za kumsifu. Kwa hiyo nguvu ya namna hii inaachiliwa kwa maombi. Hakikisha unachanganya kuimba na kuomba. Omba kabla ya kuimba, omba wakati wa kuimba. Unapopata gap, unapopata nafasi, ni mzunguko wa vyombo, wewe hakikisha unaomba. Hakikisha unaomba. Zingatia tu ya kwamba uwe katika utaratibu, usije wakawa wenzako wanapiga vyombo, wanasubiri labda fungu jingine la kuimba, wewe unaomba kwa sauti, unavuruga labda wenzako. Uwe na hekima ya namna ya kufanya. Lazima kuwe na utaratibu, lakini hakikisha unaomba. Ile Mambo ya Nyakati wa Pili ambayo tulisoma sura ya 20, ni kusomea mstari wa 21 na 22, ambako wana wa Israeli waliweka wa kumsifu Bwana, vikosi vya kumsifu Mungu Bwana mbele yao kwenye ile vita waliokuwa wanapigana na wana wa Amon na wa Moabu, na anasema walivyomsifu Bwana na walivyoimba, Bwana akainua wavizi yao na wakashinda ile vita. Sasa siri ya huu ushindi ni kweli kwa kwenye kuimba na kuachilia ile nguvu kwenye kuimba, lakini kuna jambo ambalo lilibeba huu ushindi ambalo ni maombi, ambalo ni maombi. Ukisoma ile sura ya 20 nzima utaona, lakini ukianzia mstari wa 3 ile sura ya 20 inasema Mambo ya Nyakati wa Pili, inasema Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Unaona? Tafuta Bwana maana yake ni kuomba. Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote, nchi nzima wafunge upande ule wa Yuda. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana. Hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya, akasema, E Bwana, unaona, Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Tena si wewe watawalaye wafalme zote za mataifa? Anaendelea kufanya yale maombi yake. Anafanya yale maombi yake hadi mstari wa 15, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu na wewe mfalme Yehoshafati. Haya ni majibu ambayo sasa Yahazieli, mtu mmoja kwa Yahazieli anayatoa, ambaye alikuwa ni mwana wa Zekaria mwonaji kipindi kile. Yahazieli anamwambia sasa Yehoshafati mfalme, maana yake ni majibu. Wameomba kuanzia mstari wa 3, naona ni maombi, mpaka mstari wa 14. Hawa ndugu wanaomba. Mstari wa 15 Mungu anaanza kuongea, anatoa majibu, anawaambia nanyi mkao Yerusalemu na wenye mfalme Yehoshafati, Bwana awaambie hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya Mungu. Alafu anawaambia kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea kwa kupandia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde mbele ya jangwa la Yerusalemu. Hamtahitaji kupigana vita. Umeona? Jipangeni, simameni, mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike, kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Yehoshafati akainama kichwa kifulifuli, akaanguka mbele za Bwana. Yuda wote na wakao Yerusalemu wakamsujudia Bwana, na Walawi na wana wa Kohathi na wana wa hiyo na mambo mengine ambayo yanaendelea. Mstari wa 20 anasema wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, sikieni. Ndio wakafanya shauri la kuweka waimbaji. Mstari wa 21, wakaweka waimbaji kwa kumsifu Bwana katika uzuri wa watakatifu, wakatoka mbele ya jeshi. Bwana akaweka wavizi yao. Kwa hiyo unaona sehemu kubwa ya mwanzo wa hii sura ilikuwa ni maombi. Walijipanga kwa kuomba, na walivyoomba Mungu akawajibu. Na unaona ile hekima ya kutumia waimbaji ikaja, kwa sababu walijua vita si yao, vita ni ya Bwana, na walijua kwamba Mungu anaweza akawainulia mkono wake akamshinda adui. Kwa hiyo hakikisha unaimba lakini unaomba. Na hii ni shida kubwa. Vikundi vingi sana, hasa vile vikundi vya kwaya kule makanisani, si wengi sana wana maombi, hawana ratiba za maombi ya kwao kama vikundi, na wanategemea waone matokeo. Na nataka nikuhakikishie hayatakuwepo, yakiwepo ni temporary, au Mungu ameamua kuwatumia tu kwa ajili ya jambo fulani. Lakini unataka kitu cha kudumu, hakikisha mna mkakati maalum wa vipindi vya maombi kama kikundi, kama ni mtu binafsi binafsi. Maombi iwe ni sehemu yako, iwe ni chakula chako cha kila siku kama wewe ni mwimbaji. Kwa hiyo hii ni jambo la msingi sana. Maombi ni jambo la msingi. Na unaona vile vitu vingine ambavyo nilikwambia, kile cha pili cha imani, unaona hawa ndugu waliamini Mungu alivyowaambia vita si yenu ni ya kwangu, walimwamini Bwana. Mungu anavyowaambia mstari wa 17, hamhitaji kupigana vita, jipangeni, simameni mkaone, waliamini. Na kwa hiyo walichanganya imani, wakaweka maombi.
Lakini pia walijua iko nguvu kwenye wimbo na uimbaji wa Mungu ambayo itaachiliwa kuwapigania, na ndivyo ilivyotokea ule mstari wa 21 na 22, Mungu aliinua waviziao akawapigania. Kwa hakikisha unaomba na kuimba, unaimba na kuomba. Jambo la tatu ambalo ni la msingi la kuzingatia kwenye uimbaji wa namna hii unaomfanya Mungu kufanya jambo katikati ya watu, hakikisha unapoimba unakuwa na utayari na usikivu. Hakikisha unapoimba unakuwa na utayari na usikivu, ili Mungu anapokuzungumzisha uelewe. Unakuwa na utayari wa kusikia na uwe na usikivu, ili Mungu anapokuzungumzisha uelewe. Kama kuimba kuna kwenda na imani, kama kuimba kuna nguvu ya Mungu ambayo unaiachilia, kama kuimba kunaendana na kuomba, haya ni mawasiliano kati yako na Mungu, na uwe na uhakika Mungu atazungumza katikati ya uimbaji wako. Ndivyo ilivyo, Mungu atazungumza na wewe katikati ya uimbaji wako. Kwa hiyo be sensitive, uwe sensitive kusikiliza Mungu anasema nini katikati ya uimbaji, na Mungu ametoa jumbe nyingi sana katikati ya uimbaji. Lakini pia aina ya uimbaji unaoimba inaamuliwa na usikivu wako. Lazima uwe na usikivu wa kusikia Mungu anakuelekeza ufanye nini, uimbe wimbo gani. Inawezekana katikati ya wimbo fulani hauoni matokeo, Mungu atakusemesha wimbo ambao utaleta matokeo. Be sensitive, uwe na utayari wa kufuata wimbo na uwe msikilizaji. Hakikisha unasikiliza. Utakapoanza kuimba unasikiliza, unapoanza kuimba unasikiliza. Na unajua uimbaji ni wa namna fulani fulani au wa vyombo fulani fulani kulingana na nini unataka kitokee. Kwa pia lazima, ninapozungumzia usikivu, lazima kuwe pia na coordination. Lazima pia kuwe na mawasiliano kati ya wapigaji na waimbaji. Kama mna mtu ambaye ni music director au mwalimu wa kikundi, huyo ni muhimu sana kumtazama na kumsikiliza anafanya nini. Lazima muwe na mtu ambaye ni kiongozi kwa jambo fulani. Akisema chombo fulani kisipigwe, kisipigwe, au chombo fulani tukipigwe, kipigwe. Na sio mara zote vyombo vyote vitapigwa, na kwa sababu inategemeana na matokeo mnayotaka kuyaona. Kwa ile mifano miwili ya Daudi kwenye Samueli wa kwanza na Wafalme wa pili. Kwenye Samueli wa kwanza, Daudi sura ya 16 ile mstari wa 23 ni kusomea. Biblia inasema namna hii, inasema ikawa ile roho mbaya kutoka kwa Mungu ilipomjia Sauli, ndipo Daudi akakishika kinubi akakipiga kwa mkono wake, naye Sauli akaburudishwa na ile roho mbaya ikamwacha. Kwa hiyo Daudi alikishika kinubi akakipiga, na alipokipiga Sauli akaburudishwa. Alivyoburudishwa, anasema ile roho mbaya ikamwacha, ile roho mbaya ikamwacha. Wafalme wa Pili sura ya 3 kwa upande mwingine, angalia tofauti yake. Wafalme wa Pili sura ya 3 ule mstari wa 15, huu unasema namna hii, mstari wa 15 sura ya 3 Wafalme wa Pili, ila sasa niletee mpiga kinanda. Ikawa mpiga kinanda alipokipiga, mkono wa Bwana ukamjia juu yake. Akasema, Bwana asema hivi, fanyeni bonde hili ili lijae mahandaki. Nataka uone hapa vitu viwili tofauti kidogo. Sensitivity, usikivu na utayari wa kujua nini unatakiwa ufanye kwa wakati gani, au unahitaji chombo gani kwa wakati gani, au wimbo gani kwa wakati gani. Ni muhimu sana kwa sababu kinachotusukuma tuimbe, kinachotusukuma tupige vyombo ni matokeo tunayotaka kuyaona. Hayo matokeo yanatakiwa yaamue tupigeje, tuimbeje, tuimbe wimbo gani kwa wakati gani. Nataka uone kwa Sauli, Daudi alipiga kinanda kwa sababu ilikuwa ni burudisho, alikuwa anaburudisha. Alivyokuwa akimburudisha Sauli, Sauli akiburudishwa. Biblia inasema ndipo Sauli alivyokuwa akiburudishwa, yule roho mbaya alikuwa anamwacha, akiburudishwa. Kwa unaona Daudi alikuwa pale muda wote, na unagundua jambo lilivyokuwa, wasaidizi wa Sauli walivyoona kwamba akipigiwa kinanda kinubi roho mbaya inamtoka, walitafuta stadi wa kupiga kinubi, ndipo wakampata Daudi, na baadaye Sauli akamwomba Daudi ahamie nyumbani kwake. Kwa hiyo akawa anakaa kwa mfalme maalum kwa ajili ya kazi hiyo. Pepo mbaya akija, roho mbaya ikija, na akipiga kinubi na kinubi kinamwacha, akiburudishwa kinamwacha. Kwa hiyo unaweza kupiga chombo kwa kuburudisha, na ukiburudishwa, yule anataka kuburudishwa, kuna kitu anapokea. Matokeo yanakuwa kwa sababu yeye ametaka kuburudishwa. Unajua hata vyombo jinsi vilivyo, kuna wengine hawajui vyombo wala havina shida. Hajui umepiga kwenye key, hajui umepiga nje ya key, Hajui sauti umeimba flat, yeye anachotaka uimbe, anafurahi na anapokea. Lakini kuna mwingine anapenda ustadi. Kwa hiyo usipoenda kwa ustadi umempoteza. Kwa hiyo lazima uwe very sensitive. Nilikuwa nakuonyesha hapa ni kwamba kwa kinubi kwa Daudi ilikuwa ni kwa ajili ya kuburudishwa, na alivyoburudishwa matokeo yalikuwa yanatoka. Angalia kwa upande mwingine, Wafalme wa Pili sura ya 3 ule mstari ambao nimekusomea wa 15, hii haikuwa kwa ajili ya kuburudisha. Hii ilikuwa ni on demand, ilikuwa ni kwa uhitaji. Huyu bwana alivyohitaji kutabiri, akasema mimi ili nitabiri, ndio anatoa maagizo mstari wa 15, nileteeni mpiga kinanda. Ikiwa mpiga kinanda alipopiga, mkono wa Bwana ukaja juu yake, akasema, Bwana asema hivi, fanyeni bonde hili lijae mahandaki. Kwa hiyo alikuwa anamhitaji mpiga kinanda ili aweze kutoa unabii. Na hii ilikuwa ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo huyu kwake, hiki chombo kilikuwa on demand, kwa uhitaji. Nahitaji kusikia kinanda, nikisikia kinanda kinaachia roho ya Bwana ndani yangu, naweza nikatabiri, nikatoa unabii. Nikisikia drums kinaachia kitu fulani ndani yangu, kinanifanya ni nguvu za Mungu ziko ndani yangu niweze kuziachia. Nikisikia mpigo wa namna fulani, lazima uwe sensitive kuona wewe mwenyewe kitu gani ukikifanya unaona unaachilia nguvu za Mungu. Lakini pia muangalie watu ambao kama mnahudumia watu, mkiwahudumia ni nini ambacho wakisikia kinaachilia upako au bubujiko kwao. Hicho kwa muda huo kifanyike kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ndicho tunachokihitaji kuona nguvu za Mungu zikifanya kazi sehemu fulani. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na utayari na usikivu ili Mungu anapozungumza na wewe upate kuelewa. Hili ni jambo la nne ambalo nimekupatia. Hili ni jambo la nne. Jambo la tano, angalia ni mtu gani ambaye unajiungamanisha naye katika uimbaji. Angalia ni mtu gani ambaye unajiungamanisha naye katika uimbaji. Si kila mtu ni wa kuimba naye, na wengine pengine wanatakiwa kuachana nao au kuwatoa. Na ni wazi ya kwamba kulingana na Mambo ya Nyakati wa Pili ambayo tulisoma ile sura ya 5 mstari wa 13 na wa 14, mnapokuwa mmepatana au unapoimba na mtu ambaye mmepatana, mnaachia nguvu ya Mungu ambayo sio rahisi kuiachia kama hakuna hayo mapatano. Kwa hiyo lazima uimbe, angalia ni nani ambaye unaunganishwa naye kuimba naye. Kwa sababu hapa sura ya 5 utaikumbuka Mambo ya Nyakati wa Pili nikusomea wiki jana, mstari wa 13 na wa 14 anasema, hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipiga sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ndipo nyumba ya Bwana ikajawa na utukufu. Amosi sura ya 3 mstari wa 3 anasema watu wawili hawawezi kwenda njia moja kama hawajapatana. Kwa hiyo ni muhimu sana ukaangalia ni nani ambaye unaimba naye. Usiimbe na kila mtu, na angalia ni nini unataka kuachia kwenye uimbaji wako. Lakini pia angalia kiroho cha mtu ambaye unataka kuimba naye, kwa sababu giza na nuru havichangamani. Jambo la ajabu sana saizi kwamba mtu anayeimba wimbo wa dini anaweza kafanya labda collaboration na mtu wa dunia na akawa na hamna shida yote, lakini ni jambo ambalo haliko sawa. Hata kama tunafikiri ni kuwavuta walio nje kwa Bwana, lakini ni vitu viwili ambavyo haviwezi kuendana. Upako ambao mnautafuta ni upako tofauti, chanzo cha upako wenu ni tofauti kabisa. Kwa hiyo sio rahisi ukapata matokeo ambayo unafikiri, na usipokaa vizuri wewe ambaye ni wa kiroho unaweza ukavutwa kwenda duniani, kwa sababu utaona ni kama vile unafanya jambo la kawaida. Kwa hiyo wanataka kuachia nguvu ya wimbo ndani yako ili watu wapokee kile ambacho kiimba. Angalia mtu ambaye unaunganishwa naye kuimba. Jambo la sita, uimbaji ni muhimu ukafahamu ya kwamba uimbaji sio huduma. Uimbaji sio huduma, na hili ni jambo kubwa kidogo, lakini mtu anaweza akatumia uimbaji kupitishia huduma ambayo Mungu amempa ndani yake. Kuna huduma tano ambazo ni uinjilisti, ni ualimu, ni uchungaji, ni utume na kama unavyojua na unabii. Ziko tano ambazo zimetajwa kwenye Efeso ile sura ya 4. Hizo ndio huduma na hakuna huduma ya uimbaji. Ngoja nikuonyeshe Efeso sura ya 4, Biblia inasema namna hii, mstari wa 11. Waefeso sura ya 4 mstari wa 11, Biblia inasema naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Kwa hiyo huduma ziko tano ambazo zimetajwa hapa. Katika hizi hakuna huduma inaitwa uimbaji. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 28. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari ule wa 28, Biblia inasema namna hii. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 28, Biblia inasema, na Mungu akaweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, na watatu walimu, kisha miujiza, kisha karama ya kuponya wagonjwa, na masaidiano, na maongozi, na aina za lugha. Hakuna uimbaji. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 25. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 25, ambayo nataka nikuonyeshe jambo. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 25 ule mstari wa kwanza hadi wa 6, Biblia inasema namna hii. Tena Daudi na maakida wa jeshi wakatenga kwa utumishi baadhi ya wana wa Asafu na wa Hemani na wa Yeduthuni watakaotabiri kwa vinubi na vinanda na matoazi. Hii si ndiyo hesabu ya wafanyakazi sawasawa na utumishi wao. Wa wana wa Asafu anaendelea kutoa idadi yao, wa Yeduthuni anatoa idadi yao pale. Ukienda mpaka ule mstari wa 6 anatoa idadi, anasema hao wote waliamriwa na baba yao waimbe nyumbani mwa Bwana wakiwa na matoazi na vinanda na vinubi kwa utumishi wa nyumba ya Mungu. Asafu, Yeduthuni na Hemani wakiwa wanaamriwa na mfalme. Nataka uone, nimekutajia kule kuna huduma tano, uimbaji haupo. Hapa sura ya 25 Mambo ya Nyakati wa kwanza anatuambia jambo la msingi sana. Anasema Daudi na maakida wa jeshi wakatenga kwa utumishi. Kwa utumishi. Kwa hiyo uimbaji ni utumishi, lakini si huduma, kwa sababu utumishi sio lazima uwe huduma. Lakini nataka uone jambo la msingi. Aliwatenga kwa utumishi baadhi ya watu wa Asafu na Hemani na Yeduthuni watakao, angalia, watakao tabiri kwa vinubi na vinanda. Sasa unajua kutabiri ni unabii, na unabii ni moja ya zile karama tano. Kwa hiyo hawa walikuwa ni watumishi, na utumishi wao ulikuwa utumishi wa uimbaji, lakini angalia, walikuwa wana karama, walikuwa wana huduma ya unabii. Sasa huduma yao ya unabii walikuwa wanaitoa kwa vinubi na vinanda na matoazi, na walikuwa wanatoa hesabu yao pale. Kwa hiyo ni muhimu sana ukaelewa hili, kwa sababu hili pia limeleta ugomvi mkubwa sana, hasa wale ambao wako makanisani wakifikiria kwamba wanapoona waimbaji wao unakubalika na watu wengi wanaokubali, na kwa sababu ni ukweli wa kwamba uimbaji ni huduma au utumishi ambao unagusa mioyo ya watu moja kwa moja. Wanapopata nguvu wanataka kuwa juu ya wahudumu wa Bwana, wachungaji wao, juu ya wainjilisti wao, juu ya manabii, juu ya mitume. Wanataka kuwa juu ya walimu kwa sababu wameona mwitikio wa watu ni mkubwa kwao, na hii ni approach ambayo sio sawa sawa. Uimbaji ni utumishi kama ulivyo utumishi mwingine yoyote, na kila aliyeokoka ni mtumishi. Huduma ni kutengwa kwa kazi maalum ya Bwana. Sasa huduma ni kubwa kuliko utumishi. Kwa hiyo unapokuwa mwimbaji, kama unataka kuachilia nguvu ya Mungu, nilikumbuka nilipokuambia habari ya kuwa mtakatifu. Utakatifu, moja ya jambo ambalo lina tafsiri utakatifu ni kuwa kwenye nafasi yako. Hakikisha unatafuta kuwa kwenye nafasi yako kama mtumishi, na ukijua una karama, una huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako kati ya zile huduma tano, na umepewa kuitumia kwa njia ya uimbaji, basi hiyo ni baraka kubwa sana ambayo Mungu amekupa. Hii ndio utaona kuna watu ambao wanatunga nyimbo za kiinjilisti, utaona kuna watu wanaimba nyimbo za walimu, utaona kuna watu kulingana na huduma ambayo iko ndani yake. Kwa hiyo nakushauri kama wewe ni mwimbaji, tafuta huduma yako, kwa sababu ukipata huduma yako ukaitumia kwa njia ya uimbaji, uimbaji wako unakuwa ni wa tofauti. Nyimbo zako zitakuwa zina ujumbe ambao ni mahususi kwa ajili ya wale ambao unaachilia huo ujumbe. Kwa hiyo ni jambo la sita ambalo nilikuwa nataka nikupe na la msingi. Nikupe jambo la saba, jambo la saba la msingi sana. Kama uimbaji ni utumishi, na inawezekana Mungu ameweka huduma ndani yako, kwa hiyo unatumia hiyo huduma ambayo iko ndani yako kuipitishia kwenye uimbaji. Kama wa ndugu wa Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 25 walikuwa ni manabii, Sasa ni sharti ujue namna hii ya kwamba huduma yoyote au utumishi wowote unavuta upako. Kwa hiyo na uimbaji nao pia unavuta upako. Ukiimba katika ustadi unavuta upako au unaachilia upako, na upako unavuta. Wanaambia watu siku zote upako unavuta, upako ni kama sumaku. Kwa hiyo ni muhimu sana ukajua hili. Maeneo ambayo labda ulikuwa unaona kama ni mdada haufuatwi na wanaume, kama ni mwanaume wadada hawana interest na wewe, utakapoanza kuimba kwa staili hii ya kuachia nguvu ya Mungu ili kuwe na utukufu wa Bwana, matokeo yatokee. Ule utukufu ukija, moja ya jambo ambalo unafanya, upako, utukufu ni anointing. Upako ukija, moja ya jambo ambalo unafanya, unakung'alisha. Ndivyo Musa alivyokuwa anafanya. Kila akienda mlimani akirudi, Biblia inasema alikuwa anakuja na uso ambao unang'aa. Kwa hiyo inabidi aweke utaji kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wanamuogopa usoni. Kwa hiyo upako unakufanya ushaini, unakufanya ung'ae na unaanza kuvuta watu kwako. Na upako ni kama sumaku. Kama ni mwanaume obviously utavuta sana wanawake, kama ni mwanamke utavuta sana wanaume. Sasa wengi sana walivyoanza kuinuka kwenye uimbaji ndipo wameanguka kiroho. Kwa nini? Kwa sababu wamekuja watu wakifikiri wanapenda uimbaji wao, wamekuja watu wakifikiri wanataka kuwasaidia, lakini ukweli ni kwamba ule upako umewavuta kuja. Na sasa angalia jambo jingine kubwa ambalo sina hakika kama naweza nikalieleza vizuri leo, lakini acha nikwambie jambo jingine kubwa ni hili. Upako ukija, unapokufanya ung'ae, unapoleta mwangaza na utukufu wa Mungu kwako, unafanya jambo jingine kubwa. Unaachilia au una expose au unakuza udhaifu ulionao. Neema ilipozidi sana ndipo dhambi ilipozidi, au dhambi ilipozidi ndipo neema ilipozidi. Kwa hiyo upako ukija, kama una udhaifu, ule udhaifu nao unaonyenyuka na ule upako. Kwa hiyo ukitaka kumjua mtu kwa mfano udhaifu wake, huwa nawaambia watu, na kama ni mtumishi au ni mhudumu, muangalie baada ya huduma. Sababu baada ya huduma kile ambacho ni udhaifu wake kitaonekana. Kama ni mzinzi, baada ya huduma ule upako ukija utachemsha hiyo hali ya uzinzi ndani yake, utaona ndio muda anafuata wadada au anafuata wakaka. Kama ni mwanamke, kama ni mwanaume. Kama una udhaifu wewe ni mwanamke, huu upako ukija unaibua ule udhaifu ndani yako. Ukifuatwa na mwanaume baada ya huduma ni ngumu sana kumkatalia. Kwa nini? Kwa sababu utaona ni kama ule upendo ambao unachua ndani yako, unaona kama ndio huko kwa mwenzako. Kwa hiyo unafikiri amekuja kwa upendo, na baada ya muda unagundua kwamba amekupoteza. Kama ni mwanaume, tamaa ya zinaa inaibuka ndani yako. Kwa nini? Upako unaibua hiyo tamaa. Na kwa hiyo mtu anayekuja mbele yako au dada anayekuja mbele yako baada ya huduma, wengi sana wanajikuta wanatoka kwenye huduma wanaenda kufanya uzinzi. Nitolea mfano uzinzi kwa sababu ni common. Wanatoka kuimba vizuri wanaishia kwenye uzinzi, na wanashangaa wakati mwingine kwa nini kimetokea. Baada ya muda inakuwa ni mazoea, lakini ukweli ni kwamba upako unavuta, na ukivuta kwako unakuwa pia umeibua udhaifu ulionao, nao umeinuliwa, na wakati huo ni wakati mwepesi sana kuanguka kwenye dhambi. Ndio maana tunashauri kama wewe ni mtumishi na unafanya huduma, mara baada ya huduma ni muhimu sana kufanya maombi. Ukiona watu wanafanya maombi ya kumshukuru Mungu, maombi ya shukrani baada ya huduma, usifikiri ni jambo dogo, ni jambo kubwa sana linafanyika, kwa sababu sasa una suppress, unaudidimiza ule udhaifu wako ambao umejiinua, ili Mungu atawale, ili Mungu aendelee kukulinda baada ya ile huduma. Ni muhimu sana ukaomba, ningeweza kusema kwa kiwango kile kile ambacho unaomba kabla ya huduma, unatakiwa uombe baada ya huduma, kama unaweza, pengine hata kabla hujakutana na mtu yoyote baada ya pale. Iwe ni tabia yako, usiruhusu kukutana na mtu kabla haujaomba, kama unajua na kitu cha namna hiyo kinaibuka, kwa sababu itakusaidia sana kumanage udhaifu au shida ambayo unayo. Kwa hiyo ujue ya kwamba upako unavuta, ni kama sumaku, utaleta mbwa mwitu, utaleta kondoo. Kazi ya kuchuja ni ya kwako, na ni muhimu sana ukawa na uwezo wa kuchuja, kwa sababu utakusaidia kubaki kwenye kiwango ambacho Mungu amekupa na Mungu anataka umtumikie. Utakumbuka Matendo sura ya 16 mstari wa 25, habari za kina Paulo na Sila walivyokuwa wakiimba, wafungwa wakiwatazama. Inasema kule gerezani wale wafungwa walikuwa wakiwatazama, upako unavuta. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Angalia, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Kilichokuwa kinawavuta wafungwa kusikiliza nini? Upako ulio kwenye ule uimbaji unawavuta waje kusikiliza. Na unajua waliokoka watu wengi sana baada ya lile tukio la milango ya gereza kutikiswa. Mwanzo sura 39 mstari wa kwanza hadi wa 6. Mwanzo ile 39 mstari wa kwanza hadi wa 6. Upako unavuta. Kwa hiyo hakikisha unajua ya kwamba upako ni hatari. Kadri upako unavyokuja usifikirie tu kuufurahia, lakini unajua kwamba ni hatari na unajua jinsi ya kumanage. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao mkuu wa askari, mtu wa Misri. Hiyo ni Mwanzo sura 39. Akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawapa pamoja na Yusufu, naye akastawi. Unaona, Bwana akawa pamoja na Yusufu naye akastawi. Huu ni upako. Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, naye kuwa Bwana amemfanikisha mambo yote mkononi mwake. Upako. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake yote na yaliyomo na yote yaliyomo akaweka mkononi mwake. Ikawa tokea wakati, angalia, ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote alivyonavyo, Bwana akambariki nyumba ya Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Akaweka yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakuacha jambo lolote ambalo hakuliweka mkononi mwa Yusufu. Mstari wa 7 unaendelea kutuambia, ikawa baada ya mambo hayo. Mambo yapi? Bwana amekuwa na Yusufu, amebariki katika kila anachokifanya, amebariki shambani, amebariki nyumbani, mkono wa Bwana umekuwa juu yake, amemuonekania, Bwana wake amemkubali, upako unafanya kazi. Mstari wa 7 unasema, ikawa baada ya mambo hayo, baada ya upako kuja na huo utumishi mkubwa ameufanya, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Ni mfanyakazi wa ndani. Upako umemfanya mke wa Potifa amtamani Yusufu, akamwambia lala nami. Na ile story unajua jinsi inavyoendelea, Yusufu akakataa. Lakini nataka uone muda wote amekaa pale nyumbani, huyo mama hakuwahi kumtamani. Nguvu za Mungu zilivyokuja na upako ukaanza kuonekana na matokeo yanaonekana, anawekwa kuwa msimamizi, anakuwa kama ni kwenye huduma tungesema yule mama ndipo akamtamani kulala naye. Upako unavuta na unashine, unakufanya ung'are, lakini unaibua udhaifu ulioko ndani yako wewe na wale unaowahudumia, nao unaibua udhaifu ambao uko ndani yao. Na kwa hiyo ni muhimu sana ukawa makini kwenye maamuzi ambayo unafanya wakati na baada ya huduma. Ningekushauri usifanye maamuzi ya haraka baada ya huduma yako. Usichukue tu sifa rahisi rahisi baada ya huduma yako, na muhimu sana ukazipa muda na kuziombea ili uweze kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Mungu akubariki sana. Tutakutana Ijumaa ijayo kwenye kipindi kingine kama hiki. Ninaamini umepata kitu kikubwa. Endelea kusoma na kufuatilia vipindi vyetu vingine, na nina uhakika Mungu atakuonekania mwaka huu. Kama ni mwimbaji, Mungu atakuinua na kukufanya mkuu na kukufanikisha. Uimbaji wako uwe ni wa tofauti. Fanya uimbaji ambao utamgusa Bwana na kuruhusu Mungu afanye jambo katikati ya watu, na ndio utumishi tulioitiwa. Amen.